Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Warushu Mubingi, anayetangaza kwa lugha ya ishara ni Evelyn Langat. Seneta wa Baringo ambaye ni mwanawe Rais mstaafu Daniel Arap Moi amekuwa ama ametuma ujumbe spesheli kwa Wakenya wakati huu kwa siku ya Moi kwa kuwatakia kuenzi itikadi za Kiafrika ambazo zinatupa sehemu ya kipekee tukilinganishwa na mataifa mengine. Vilevile, Seneta Moi ameomba amani, upendo na umoja zizidi kuwa nguzo muhimu katika taifa hili la Kenya. Wakati huo huo, wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Baringo walitenga muda wa kumwenzi Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alikuwa rais wa pili wa taifa hili mbele ya siku ya kitaifa ya Moi iliyoadhimishwa hii leo. Wakiongozwa na Karo Kesei wa chama cha KANU, wawakilishi hao walipongeza juhudi zilizofanywa na Mzee Moi katika kipindi chake cha uongozi, hususan katika sekta ya elimu, wa kuhakikisha kuwa kila Mkenya ama kila mmoja aliweza kupata elimu. Katika hafla hiyo, wawakilishi hao walimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha Moi kuwa rais wakati huo. Walitangaza pia mipango ya kuwatembelea wagonjwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Baringo kuadhimishwa siku hii.
Ni vizuri kusema asanti kwa sababu hakuna zawadi unaweza patia mtu ambaye amefanya kazi mzuri. Tunaona hata Baringo County Assembly level ambaye iko ni level ya a city, almost a city kwa buildings ambaye alitutengenezea na mambo mengi, ikiwa elimu, ikiwa agriculture, alianzisha show mbalimbali kwa Kenya mzima.
Sisi kama viongozi tumejipanga, tutatembelea mahospitali, tutatembelea children's homes ili tuweze kueneza upendo ya rais wetu Moi